Mimi kuna kitu moja imenihuzunisha sana. Mliona huyu kijana ameuliwa juzi, na ameuliwa akiwa kwa custody ya polisi. Hata kukakuwa na maandamano tena jana, si ndio? Kusema ukweli, vile mnasema ni ukweli. Pali tunaelekea lazima tusimamishe saa hii. Hatuwezi endelea hivyo kama nchi. Si ni ukweli? Eliud Lagat ni rafiki yangu, hata tukifungua police station yeye ndio alikuja. Lakini kama wewe ndio ulikuwa complainant, alafu huyo mtu akufe, si afadhali ujiuzulu kama investigations zinafanywa? Na si ati sisemi hivyo kwa sababu ati najua yeye ndio aliuana ama hakuuana, lakini si yeye ndio boss wa polisi? So hauwezi fanya investigation na wewe ndio boss na wewe uko ndani. Kitu ya muhimu, unajua Kenya tuache kufanya siasa yetu ni kama hii ni 1972. Tumesonga mbele sana. Na constitution ya Kenya iko mbele kuliko ya constitution za nchi mingi sana. Si hata Afrika peke yake, hata zingine za huko nje hawana constitution kama yetu. Serikali na police force inasemekana iko independent, si ndio? Kama iko independent, yeye anafaa atoke aseme sasa, since watu wanaona ni mimi na mimi ndio boss, wacha tu nikae kando, kwa sababu ni ukweli sheria yetu inasema mpaka mtu apatwe yuko guilty ndio atashikwa. Hatujakataa hiyo na hatujasema ati ni yeye ndio aliuana, lakini ndio investigation ikuwe impartial. Yeye kama mdosi wa polisi a step aside vizuri, aseme fanyeni investigation. Investigation ikipata sio mimi, nirudi tena, si ndio? Kwa sababu wananchi wamepoteza imani na serikali kabisa, si ni kweli? Na tukikosa kurekebisha hiyo mambo, itafika mahali nchi yetu itavunjika kabisa. Na mimi nasemanga kuna watu wengi wanatafutanga uongozi kwa sababu tofauti, si ndio? Kwa hivyo sasa hii ni enzi mpya, hakuna mtu amelala saa hii. Saa zile finance bill imefika mwaka huu, kila mtu anajua kuisoma, si ndio? Kitambo hakuna mtu alikuwa anaangalia hata budget inasema nini. Leo kila mtu anaangalia budget vile inasema. Na lazima kama viongozi tuelezee wananchi hivi ndio kunafanyika, si ndio? Kwa hivyo hii si enzi za Moi.